Yesterday, Peter Munya and the coming president of Kenya, Fred Matiang'i walikuwa Meru. Fred Matiang'i and Peter Munya walikuwa Meru haswa kwa mega campaign. Ila sasa kuna watu walitumwa, na hii tabia si nzuri. Kuna watu walitumwa wakaweka mawe barabarani, wakafunga barabara, wakaziba barabara ili Matiang'i asipite na timu yake. Na kuna watu walikuwa wanarusha mawe, kitendo ambacho Matiang'i mwenyewe amekikashifu vibaya sana, kwa sababu si tabia nzuri. Kulingana na Matiang'i anasema ya kwamba hao watu hawana ajenda yoyote, kama wana mipango mibaya ya kuziba barabara ili asifanye kampeni zake. Hao watu hawafanyi vizuri namna ambavyo Matiang'i aliweka wazi. Na kumbuka ya kwamba of late Matiang'i amekuwa maarufu sana kwa sababu wale ambao ni supporters wa UDA wamegundua ya kwamba Matiang'i wameungana na Peter Munya na United Opposition ya kina DCP among other parties. Sasa wameanza kuona ya kwamba njia moja ya kufanya wasiwe maarufu zaidi ni kuwazuia. Na kitu ambacho kilifanyika jana Meru, goons walitumwa wakazuia barabara ili wafuasi wa Matiang'i na Matiang'i mwenyewe asipite. Kuna watu waliweka mawe njiani, mawe yalikuwa hapo njiani. Nitakuonyesha, nitakuwekea uone namna ambavyo hali yenyewe ilikuwa. Lakini baadaye, baada ya Matiang'i kujikaza na kupita, hata kama kulikuwa na mawe barabarani, aliwavulia kofia wanaume wa Meru. Na kwa nini? Kwa sababu wale wanaume wa Meru walianza kuyaondoa yale mawe, ndio Matiang'i afanye nini? Apite. Mara nyingi naona ya kwamba kuna vitu ambavyo tunavifanya ambavyo vimepitwa na wakati. Kila mwanasiasa ako na uhuru, ako na haki ya kufanya kampeni sehemu yoyote hapa nchini Kenya. Haja gani uzuie barabara asipite? Hicho kitendo nadhani ya kwamba kimepitwa na wakati. Ni wakati ambapo tunafaa kufanya siasa komavu. Kama we ni mwanasiasa, acha kutumia wananchi vibaya. Unatuma wananchi wanafanya nini? Wanaenda kuzuia barabara, kuweka mawe ili mtu maarufu ambaye anaenda kuuza sera zake asifike. Kwa nini? Kila mtu apewe haki yake, afanye kampeni sehemu yoyote hapa nchini Kenya, kwa sababu ni haki yake. Ana uhuru wa kufanya kitu kizuri na kuuza sera ama kuulizia kura zake. Kwa hivyo ile kitendo ambacho kilifanywa Meru hakikuwa kitendo kizuri, tumekikashifu, hata Matiang'i mwenyewe alikikashifu. Kwa hivyo Wakenya, ni high time we are not supposed to be used vibaya na wanasiasa. Kumbuka ya kwamba wanasiasa hakuna kitu watakusaidia, watakusukuma mbele. Ukipatikana kwa makosa, we mwenyewe ndio unaumia. Tafadhali Wakenya, tusitumike vibaya na wanasiasa.